Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 25 ya mwezi wa 8 mwaka 2024, siku nzuri kabisa, siku ya Jumapili. Kwa moyo mkunjufu kabisa ni kualike kunako dukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Kubwa ni kukumbusha, kama ndio mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele. Lakini pia tunapatikana Facebook kwa jina la Shehani Mzaina, Instagram ni Toka Zamani TV _TZ, TikTok ni Toka Zamani TV na Twitter ni Toka Zamani TV _TZ. Na bila kupoteza wakati tunaanza dukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lenye habari iliyopewa kipaumbele ni polisi yaanika sababu mauaji ya kutisha, ni wanaodaiwa kutekwa kupotea, wamo walionyofolewa sehemu za siri, kukatwa viungo, yasema uchunguzi wa kina wa afande umefanyika. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Zanzibar yafikiria kuanzisha mwendo kasi, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Rada yaipaisha TMA kimataifa, habari katika ukurasa wa 5. Rais Samia atangaza Kizimkazi tamasha la kitaifa, ataka litumike kukuza uchumi, utalii, kulinda utamaduni, habari katika ukurasa wa 2. Biteko ataka elimu matumizi kidijiti vijijini, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Gazeti ya Habari Leo limeandika akiri kumuua mkewe kwa makubaliano ya mganga, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 20. Ugonjwa wa mtesa miaka 22 aomba msaada, habari katika ukurasa wa 2. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi gazeti hili, ikipambwa na habari picha ikimwonyesha Rais Samia Suluhu Hassan akikata utepe kuzindua utalii wa kasa Kizimkazi Dimbani, mkoa wa Kusini Unguja, Zanzibar jana. Kulia ni waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais muungano wa mazingira Dr. Ashatu Kijaji, mkuu wa wilaya ya Kusini Unguja Ayubu Mohamed Mahmud na viongozi wengine. Undani wa taarifa hizi ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, nalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni jalada la afande la tua kwa DPP. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Polisi yafunguka vifo vya watu waliotekwa, habari katika ukurasa wa 4. Gazeti hili limeandika vyataja matukio hayo kutokea katika mikoa ya Singida, Dar es Salaam, Tanga. Yaeleza sehemu za matukio hayo kuwa ni wivu wa mapenzi, imani za kishirikina na tamaa ya mali. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 4. Tamasha la Kizimkazi sasa kimataifa zaidi, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika wimbi la maharimu kujamiiana la tisha, athari zake za tajwa, habari katika ukurasa wa 13. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi katika ukurasa wake mbele. Pata nakala yako usome kwa ndani zaidi. Nalo gazeti Nipashe mwanga wa jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele, miili ya waliotekwa kutoweka yapatikana imenyofolewa viungo, watuhumiwa wakamatwa, wawapeleka polisi walikoifukia. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili imeandika Samia ampa Simba jina la Tundu Lissu, azindua utalii wa kasa Zanzibar. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Jalada la afande ubakaji wa binti wa Yombo latua kwa DPP. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika atiwa mbaroni kwa tuhuma kuua house girl. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Polisi waanika iliyojificha matukio ya wizi wa watoto. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Nipashe katika ukurasa wake wa mbele Jumapili ya leo michezo limeandika Klopp akunwa na Slot. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 21. Yanga kuongeza nguvu kiungo beki wa kati. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Simba yatamba kuendeleza dozi ya habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe Jumapili leo. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Nalo gazeti Mzalendo lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Kizimkazi la viwango. Rais Dr. Samia aitangaza rasmi kuwa tamasha la kitaifa, Wizara ya Maliasili kuliweka katika orodha, atoa maelekezo, awataka wananchi Zanzibar kutumia fursa hiyo kujijenga kiuchumi, kulinda utamaduni wa vijiji vinavyozunguka tamasha. Undani wa taarifa hii katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Gazeti hili kipambwa na habari picha ikimwonyesha Rais Samia Suluhu Hassan akizindua utalii wa kasa katika pango la Salamu Kizimkazi Dimbani, mkoa wa Kusini Unguja, Zanzibar jana. Wa pili kushoto ni waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais muungano wa mazingira Dr. Ashatu Kijaji, Na kulia ni mkuu wa mkoa wa Kusini Unguja Ayubu Muhammad Mahmud. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Rais Dr. Samia aipa maua yake ZRA. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Majaliwa atangaza neema kwa wakulima. Habari katika ukurasa wa 7. Polisi ifafanua matukio ya mauaji nchini. Polisi imetoa ufafanuzi wa matukio ya vifo vya watu watatu waliokufa katika matukio tofauti mikoa mitatu nchini baada ya kupotea katika mazingira ya kutatanisha katika maeneo wanaoishi. Habari kamili ni katika ukurasa wa 3. Yaliyomo Uhuru limeandika faida 10 za tunda tikiti maji mwilini. Habari katika ukurasa wa 7. Malezi njia 7 kumuonya mtoto anapokosea. Habari katika ukurasa wa 11. Habari nyingine zilizopewa kipaumbele kwenye gazeti Mzalendo ni Rita yasisitiza umuhimu wa watu kuandika wosia. Habari katika ukurasa wa 7. Wizara ya Elimu Zanzibar yafanikiwa kurejesha wanafunzi shuleni. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 15, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mzalendo. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Neno gazeti Zanzibar Leo, kwa kweli na wazi, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Dr. Mwinyi awaapisha makatibu wakuu. Habari katika ukurasa wa 2. Majaliwa wapokea waliohama upinzani. Habari katika ukurasa wa 2. ZRA yamwagiwa sifa Kizimkazi. Habari katika ukurasa wa 3. Tamasha la Kizimkazi litengeneza fursa za kiuchumi, Dr. Samia. Habari katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Zanzibar Leo limeandika Hezbollah IDF washambuliana kwa makombora. Habari katika ukurasa wa 9, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo, kwa kweli na uwazi. Pata nakala yako usome kwa ndani zaidi. Na sasa tugeukia habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani. Mikononi mwangu nalo gazeti Mwanaspoti kata ya michezo na burudani lenye habari iliyopewa kipaumbele ni MZIZE shilingi bilioni 2 atupia CAF, Chama hahusika na mabao 5, Yanga ikiwafuata wa Ethiopia. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Aggregate Yanga magoli 10, Vital'O magoli 0. Njooni muhesabu ATEBA achiwa Fountain leo Jumapili ni Simba Sports Club dhidi ya Fountain Gate, mchezo unapigwa saa 10 kamili KMC Complex. Azam yaga CAF dabo kikangoni. Habari katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Man United yagongwa na Brighton, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 20. Gazeti hili limeandika matokeo ya mechi mbalimbali: Brighton 2, Manchester United 1, Crystal Palace 0, West Ham 2, Fulham 2, Leicester 1, Man City 4, Ipswich 1, Southampton 0, Forest 1, Spurs 4, Everton 0. Gazeti hili limeandika Ouma Coastal saa zinahesabika. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanaspoti. Gazeti hili likiandika Premier League leo Jumapili ni Wolves dhidi ya Chelsea, mchezo utapigwa saa 10 kamili jioni. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti usome kwa ndani zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele na gazeti hili. Nakamilisha dukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa nasi.